Kwa kitambo lingojea, vigingi kajikwepea, na mkaishika njia, utawa kang'ang'ania, nyoyo zenu zimurua, mengi mwatakaongea, za tamani kulipua, ili tupate njonea.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah summa alhamdulillah, kwa fadhili ya Allah tuko katika kijiji cha Gamasara mkoani Mara. Lengo hasa ni kuuliza maswali na wanafunzi waliohifadhi maswali hivi karibuni. Naam, kabla ya kumuuliza swali kuhusu historia ya Tanzania, kuhusu jumuiya, namuomba huyu kijana ajitambulishe.
Majina naitwa Isa Justin Daudi, natokea Jamaati ya Mangucha Mara, Tarime Mara.
Matawi gani ya jumuiya yalipatikana nchini Tanzania mwanzoni?
Tabora, Dar es Salaam na Tanga.
Nchini Tanzania msikiti wa kwanza wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulijengwa wapi?
Mjini Tabora.
Taja jina la msikiti wa kwanza wa jumuiya ya Waislamu Ahmadiyya ulijengwa na lini ulijengwa?
Jiwe lake liliwekwa 27 Juni mwaka 1942 na kukamilika mwaka 1944.
Taja jina la msikiti wa kwanza uliojengwa nchini Tanzania.
Masjidi Fazili. Masjidi Fazili.
Jumuiya ya wenyeji wa Tanzania ilipatikana katika mji gani?
Tabora.
Ni Mtanzania yupi wa kwanza aliyejitolea wakfu maisha yake?
Sheikh Amri Abedi Kaluta.
Sheikh Amri Abedi Kaluta alisoma katika Jamia Ahmadiyya Rabwa miaka mingapi?
Alisoma miaka miwili na nusu. Disemba.
Sheikh Amri Abedi Kaluta alikuwa ana watoto wangapi?
7.
Taja jina la mtoto wa Sheikh Amri Abedi Kaluta aliyejitolea maisha wakfu.
Sheikh Bakri Abedi Kaluta.
Mola jina na anzia, upangae na timia, shaitani rajimia, baidi yajikimbilia, anjaze zake kheria, hizi tungo zuri nia, shukuri zangu chukua, siku ya leo adia.
Njia ndio hii. Matope tu. Hapa ndio challenge kubwa.